Nipende sasa kutoa taarifa rasmi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia kwenu ndugu wanahabari, ili wananchi wa Tanzania waweze kupata taarifa hii. Taarifa ni kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatangaza rasmi nafasi za kujiunga na jeshi. Tunasema ni kujiandikisha jeshini. Nafasi hizi ambazo zinatangazwa leo hii ni madaktari bingwa, madaktari wa binadamu na fani nyinginezo za tiba. Pengine nitaje ni fani zipi za tiba ambazo tutawafanyia usaili na kuwachukua kuandikisha jeshini. Nafasi ya kwanza ni kwa daktari bingwa wa meno, dental surgeon, daktari bingwa hawa ni specialist neurosurgeon, mkemia, mteknolojia msaidizi wa maabara, tabibu msaidizi, katibu wa hospitali, msaidizi wa kumbukumbu, daktari na wa medical doctors, afisa muuguzi, fundi sanifu wa vifaa tiba, tabibu hawa ni clinical assistant, mjiolojia msaidizi, huyu ni laboratory assistant, mfamasia, pharmacist, mtoa tiba kwa vitendo pamoja na afisa muuguzi msaidizi. Kama nilivyosema awali, sifa zitakazohitajika kwa watu tuliowataja au kwa fani tulizozitaja ni kama ifuatavyo. Kwanza, awe ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Halafu pili, sifa ya pili, awe na umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 28, isipokuwa kwa wale ambao ni ma specialist au umri wao kidogo utazidi kwa umri tulioutaja. Awe na afya njema kwa maana ya akili timamu pamoja na afya ya kimwili. Awe mwenye tabia njema na nidhamu nzuri. Awe hajawahi kupatikana na makosa yoyote ya jinai katika mahakama yoyote ile, na awe hajawahi kuhukumiwa kifungo jela. Pia awe na cheti halisi cha kuzaliwa, original birth certificate, living certificate pamoja na academic, hizi school living certificate na academic, pamoja na vyeti vingine vya chuo kulingana na taaluma yake. Hizi ni transcript and academic certificates. Kwa wale madaktari, awe amemaliza mafunzo kwa vitendo internship na kutunukiwa vyeti pamoja na kusajiliwa na bodi husika. Aidha, awe hajatumikia jeshi lolote lile kwa maana ya polisi, magereza, chuo cha mafunzo na kikosi maalum cha kuzuia magendo. Wenye sifa tulizoziainisha hapo juu, usaili utaanza rasmi tarehe 17 Disemba mwaka huu 2018. Wananchi wanaohitaji kujiunga na jeshi wenye sifa hizo waripoti katika kambi ya Jenerali Abdalla Twalipo ambayo iko pale Mgulani hapa jijini Dar es Salaam siku hiyo ya tarehe 17 mwezi huu wa Disemba 2018 kuanzia saa 1 asubuhi tayari kwa usaili. Waombaji wafike na vyeti halisi, sio photocopy, waje na vyeti halisi vya kuzaliwa, masomo ya sekondari pamoja na vyuo. Aidha, nipende kuwataarifu kwamba watajitegemea kwa usafiri wa kuja na kurudi, chakula pamoja na malazi. Watakaochaguliwa kuandikishwa jeshini watapatiwa mafunzo mbalimbali ya kijeshi yatakayowaendeleza katika fani yao, taaluma zao na katika fani zima ya kijeshi. Wakiwa jeshini, majukumu yao yatawapatia changamoto mbalimbali na fursa pia za kutumia taaluma zao na wataendelezwa. Tunasema kupitia kwenu vyombo vya habari, wananchi waje wenye sifa hizo, wajiunge na jeshi, wajifunze mengi na watafaidi mengi. Lakini nieleze bayana kwamba jeshini hatuna ajira, hatuajiriwi wala hatuajiri. Jeshini tunaandikishwa na tunaandikisha. Asanteni sana.